Huku ugonjwa wa saratani ukiendelea kuwa janga kwa taifa na kukosesha wengi usingizi, kuna wale wanaojitokeza kuwapa wagonjwa matumaini. Muuguzi Rose Gitau ni mmoja wao. Anawakilisha kundi ambalo juhudi zao katika kusaidia wagonjwa kupambana na saratani hazijatambuliwa.
My mom and my dad-in-law, I lost them due to consequences or complications of non-communicable diseases, precisely kidney disease through diabetes and hypertension. So that is why also I am motivated to reach out to them who have non-communicable diseases and also take that opportunity to encourage the ones who have them to keep fighting.
Akiwa mtaalamu wa magonjwa yasiyoambukiza, safari ya kuwashughulikia wagonjwa hawa huwa ya matumaini iwapo itafanyika nyumbani kwao. Wagonjwa wanapata ujasiri wanapohudumiwa na mmoja kutoka nyumbani kwao. Katika tukio moja, aligundua kuwa mmoja wa wagonjwa wake, Virginia Kivuva, wakati wa uchunguzi wa kawaida wa ujauzito, alikuwa na uvimbe kwenye titi lake na hakufahamu kuwa uvimbe huo unaweza kuwa ni saratani ya matiti.
Ambia iko stage 4, lakini mi nikasema hiyo ni maneno yao, Mungu ndio anajua. Juu sasa wanasema iko stage 4 na si ya zamani sana, ni ya kutoka mwezi, tuseme sasa kutoka mwezi wa pili ndio imekuwa ni kama kidonda kabisa.
Madaktari walimweleza kuwa hangeweza kuanza tiba kemikali kwani alikuwa mjamzito.
Sasa kutoka hapo nikaanza kutibiwa, alafu walikuwa wananipatia dawa, wananiambia pako nasi moja hawezi wakanipatia juu ya mimba.
Akiwa anaelekea kujifungua mwanake wa tatu, uvimbe ulipasuka. Alikuwa katika steji ya 4 ya kuugua saratani.
Walikuwa sasa wananitibia, wananiambia niende nipimwe hiki vimo, nipimwe hiki vimo. Sasa vile nimeenda huko Kikima, ndio sasa nikapatiwa, nikasomewa hizo vipimo zote, nikaambiwa niko nayo. Sasa kuanzia hapo nitaanza kutibiwa.
Hata hivyo, alijipa matumaini kuhusu malezi ya mwanawe wa miezi miwili sasa. Kwake Virginia, Rose amekuwa mgeni wake wa kawaida.
Nitamwambia asante juu ameshughulika juu yangu.
Mgonjwa mwingine ni Monica Nguyeni mwenye umri wa miaka 68. Aligunduliwa kuwa na saratani ya mfuko wa uzazi mwaka 2020.
Umenijali Bwana kwa kuwa wewe ni mwema.
Safari yake imekuwa ya mafanikio japo yenye changamoto nyingi.
Wakati niliambiwa niko na kensa, mimi nilifikiria mimi peke yangu, nikaambia Mungu hapana, Mungu sina kansa. Kwa hivyo Mungu niponye.
Monica mwenye furaha anasema ushauri wake Rose na uchunguzi wa mara kwa mara ndio umechangia yeye kupona saratani.
Wakati nimeenda kwa kliniki ya sasa, nimeenda mwezi wa 4. Nimeenda wakaniambia, mama, nenda pumzika, kula mali yako pole pole, usiwe na wasiwasi.
Kwake ni kazi inayompa motisha kila siku na inaridhisha moyo wake kuwahudumia wagonjwa nyanjani.
For me to remain in Kenya at this time is to ensure that that person in the community who cannot be able to access care abroad gets the best care even within the reach of the community.
Ni safari iliyoanza kwa kujitolea, licha ya kwamba mara nyingi hulazimika kuwasaidia wagonjwa kwa gharama ya matibabu.
The good Lord who started the good work in me is faithful enough to complete it until the end of my life. So that's why I am devoted to do this service, which is God's service in humanity.
Ni mzigo, ila anatumaini atafaulu.
Kutomwelewa ako na mzigo ingine yenye amebeba ndani yake.
Electin Odera, K24 TV.